Timu zote mbili tayari zinakwenda kupata picha pamoja ya kumbukumbu ya siku na tarehe kama leo. Tutakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Popote pale ulipo, ni kualike tena kwa mara ya pili mtawalia. Hapa ni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mechi ya kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Federation Cup. Karibu sana mwanamichezo, popote pale ulipo, tuzitazame dakika 90 za mchezo wa leo. Idi Naldo anamchachawiza mtu Naldo! Oh, namna gani! Tapu ni ya viwango kwa Alassane Diao, lakini hata hivyo kipenga cha mwamuzi kimepulizwa. Alionekana kuwa ameotea Alassane na mpira ule ameucheza Chilambo Nathaniel Jaza nani? Alassane Diao cheza maridadi mno, mlinda mlango simama imara sana mlinda lango, akaupaka mafuta baada ya Alassane Diao, na mpira ule unakwenda nje ukizaa kona nyingine. Zilibaki sentimita chache mno, alianza kona fupi haraka haraka tena, unamiminwa mpira wa Majalo ndani kule, oh, unachezwa na utosi na gonge na kwenda tena kuondoshwa. Mpira ule unakwenda nje, ni mpira wa faida kwa Azam, watakwenda kurusha wao. Mamadou Samake kwa Zidane Ali Sereri, pasi moja matata mno, Alassane Diao anaguswa na mwamuzi, anasemaje? Mwamuzi amefunika kwamba ni madhambi yamefanyika nje ya 18. Alassane Diao, na utakuwa ni mpira wa ikabu nje ya mstari. Zidane ana kasi kweli kweli, Sereri aliugusa mpira ule ukafika kwa Alassane Diao ambaye mwamuzi aliona kwamba alifanyiwa madhambi akiwa nje ya eneo la penalty area. Cheza vyema Yahya Zayd, Sopu tena na mali, nyunyiza ndani kule, nafasi hiyo, chezo na utosi, anacheza maridadi mno na anaucheza mpira ule akiondosha kwenye eneo lake la hatari. Ilikuwa almanusura jambo libadilike hapa. Aliucheza na kichwa maridadi mno Jason Fuentes Mendoza, Colombian defender, aliruka juu akaucheza mpira ule na kichwa. Mlinda lango alikuwa tayari ashakubali na Alassane Diao akawa anafika eneo lile, lakini kazi ya mlinda lango ni kuona ananusuru mpira usiingie. Wananufaika tena Mbeya City na firimbi ya mwamuzi inapulizwa, ishara ya kwamba dakika 45 za kwanza zimemalizika. Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, timu zote mbili zikitoshana nguvu.
Kutoka mchezaji jezi namba 8 Mamadou Samake na ameingia mchezaji jezi namba 2 James Akaminko.
Kipindi cha pili ndio kinakwenda kuanza hivi sasa. Popote pale ulipo, ni kualike tena kwa mara ya pili mtawalia. Karibu sana mwanamichezo, tuhitimishe pamoja dakika 45 za kipindi cha pili, ama dakika za lala mkono wa buriani. Wamekwenda kuunganika kwenye ukuta, jaza mpira mzuri ndani ya Akaminko, anaikamata maridadi Hashim Musa Yahya, ilichotwa na kisigino ile, lakini Hashim alisimama imara kweli kweli na akaucheza mpira ule ambao umeishia kwenye himaya yake. Mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa faida. Anapewa kadi ya njano Alassane Diao kwa haukuwa mpira wa kiungwana. Ni dhahiri kwamba alikwenda kufanyiwa madhambi, haikuwa sawa, na ndio maana alighadhibika kweli kweli, sio kawaida. Akaminko Jakabola anachanja mali utamu kwa Zidane Ali Sereri ndani ya kisanduku. Zidane Ali Sereri inakula nyavu za pembeni. Mpira wa mwisho wa Zidane Ali Sereri, ana kasi mno Zidane Ali Sereri, na kasi mno Zidane Ali Sereri. Almanusura aandike bao na Ali Mnyupe bila ya ajizi anaingia mfukoni, anatoa kadi ya njano akiamini ajizi ni nyumba ya njaa. Hapa Sajo Mwaikenda alipambana kweli kweli kuja kucheza mpira ule, na Eva aliruka kiunzi mara ya kwanza, lakini mara ya pili wakati anakwenda mwamuzi akatafsiri kwamba ni madhambi ya dhahiri. Kwenda kurusha Kelvin Landry, mwamuzi anaita kati ile, Ali Mnyupe. Azam akitanguliwa hapa. Willy Tobias alikwenda kumzongazonga ile. Hey. Ulipigwa vile vile, ngoma ikaenda kwenye nyavu ile ikimshinda Zuberi Masudi Foba. Ni kama kufumba na kufumbua tu, mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Zaid Chilambo weka nani namna gani? Zidane Ali Sereri, mpira unakwenda nje ule. Ah! Amekwenda kumkemea kweli kweli, akigeuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno. Ali Mnyupe akamwambia unasemaje? Akajisachi mfukoni, anaenda kutoa kadi ya njano ile, na imekwenda moja kwa moja kwa nahodha yule. Na wanaondoka sasa Mbeya City, hao wanakuja. Rifat Hamis, inatengwa kwa Rifat Msuya, namna gani? Kaa vyema sana mlinda lango, mpira umekwenda nje, utakuwa ni mpira wa faida bado. Ilitengwa kwa Rifat Hamisi Msuya, na kwenye kupiga James Akaminko alicheza na alama za nyakati akafanikiwa kwenda kucheza mpira ule ambao umekwenda nje na umezaa kona. Diakite, pasi moja Hasanati, Zidane Ali Sereri amewekwa chini ile. Zidane Ali Sereri, na mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Wachezaji wawili wa Mbeya City wanamfuata mwamuzi wa kati. Tazama Cheickna Diakite, ilikuwa ni pasi moja Hasanati nzuri mno, lakini kilichotokea ni kwamba Kelvin akatumia mabavu zaidi kuliko akili. Huenda likawa ni tukio muhimu kweli kweli kwa Azam. Yahya Zaid kwenye kamba, ngoma imeanza upya tena 1-1 hapa. Huyu mlinda lango ana makeke, ni kama vile anamtoa mchezoni Yahya Zaid bin Umar. 1-1. Yahya Zaid naye tayari kama amejaa upepo hivi. Mwamuzi anatoa kadi ya njano kwa wachezaji wote wawili, Yahya Zaid pamoja na mlinda lango Hashim Musa. Alijitahidi kufuata mpira ule, na hata kama angeucheza, kiangalia alivuka kabisa mstari wake ule.
Goli kwa Azam FC
Naona mlinda lango ametoka kabisa kwenye mstari.
limefungwa na mchezaji jezi namba 21 Yahya Zaid.
Na kipenga cha mwamuzi kinapulizwa.
Dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika.
Dakika 45 za kipindi cha pili, Mbeya City 1, na hatua inayofuata kwa mujibu wa michuano hii ni moja kwa moja wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Yes, Chilambo inakula chuma, inarudi dimbani ile, imekula nginja, imerudi dimbani. Penalty ya Nathaniel Raphael Chilambo. Ah! Rifat Hamisi Msuya, Msuya kwenye kamba, wamekwamisha penalti zao 4 kwenye kamba. Rifat Msuya anawapeleka hatua ya 16 bora Mbeya City, na safari ya Azam inaishia Moja kwa moja dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam kama vile kuna kitu hakipo sawa. Wachezaji wote wamemfuata mwamuzi.